What's up, guys? It's your girl Rashkiki, and you're here to talk about relationships. And I'm going to pass the mic to
Hi guys, my name is Simon Mascot. Leo tunaongelea relationship. I'm passing the mic to John Muema.
Guys, John Muema comedian here, and leo tuko na special guest Rich Kiki, and then tunaenda kuongelelea about relationship. Umetendwa ama umetendana, unaishi aje ukiwa na mpenzi wako? Comedian.
JMCTV Podcast. Real talks, real vibes. Top sound, let's learn. Be informed and entertained. JMCTV, your podcast.
Kwako sijiwezi.
Kwako sijiwezi.
Oh my.
Oh my mutapigwa copyright.
Eh, naona naona naona
Wimbo si yenu, mnaichukulia ni kama ni yenu.
naona imba vizuri.
Eh? Thank you.
Naimba vizuri.
Thank you.
Kabisa.
Very nice.
Ndio hawa sisi.
Mm-hmm. Mm.
Ladies and gentlemen
And children.
Ndo kudonjo.
and children.
Ndo kudonjo, ndo kudunda.
Kabisa.
Uh-huh.
Ushaileta mtu kwako akachukua vitu zako, sasa anajitawala. Mi naanza intro ashaingia.
Mm-hmm.
Anyway, ndo hawa sisi tulikuwa tumewa promise itakuwa ingine mwecheche. Behind the mic John Muema comedian, kama kawaida lazima tupige hii kitu ieleweke.
Mm-hmm.
Wacha kwanza ni pass kwa mwenda wazimu before tufike kwa guest.
Eh, boss.
Tuambie.
Boss, kama niko na deni, useme hapa hivi mbele ya mafans nikulipe.
Na sasa wewe ni mwenda wazimu, nani anaingianga kwa madoli kucheza chezesha?
Na nini? Eh, boss. Mimi siingiai.
Haya, tupe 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 tupe.
Haya, I go by the name Simon Mascoti. Ukitaka burudani pale hivyo venye huyo jamaa ananiita mwenda wazimu. Nasikia venye wale watu wanachukia aso ya mtu.
Mm-hmm.
Bana jo.
Wachukia aso ya mtu sijui ati sijui ananiita juu naingia ndani ya dori ananiita mwenda wazimu.
Bana jo.
Munibook manze, munibook niache kuteseka. Eh, manze sawa.
So utaacha kuteseka, si ndio?
Mm.
Lazima.
Lazima tuhangaike tutafute pesa.
Yeah.
Now ladies and gentlemen, nimewaita mara ngapi? Ni juu nawapenda. Today we have an amazing special guest.
Yes.
Au sio?
Mm-hmm. Yeah.
Very beautiful.
Kabisa. Hata ukimwangalia ako beauty.
Mbona hujasema beautiful? We nyamaza. Una
Tuanzishe reso.
eh? Ama tuanze mbavu na nini?
Mm. Majembe, weka mawe.
Tuvae mbavu nani mbavu? Huyu ndo mbavu huyu. Mbavu,
Mimi nilikuwa nimenyamaza lakini sasa acha niongee. Hamtaki niongee, si ndio?
huyu ndo mbavu.
Hamtaki niongee.
Huyu ndo mbavu.
Fine.
Mbavu, majembe.
Yeah.
Mimi nilikuwa nimebetia majembe.
Mm.
Watu wa bafu wakaharibu na wakashindwa.
Lakini mbavu tuliona aligongwa nini?
Now
Makaa.
alifanyiwa family attack. Mimi hiyo hatuyuko hapa, sitaki hiyo maneno ya family attack. Mjuu mnasema aliibiwa. Sawa sawa, hao ni watu wote wana support Arsenal.
Mm.
Mimi siwapendi. Today vile tulikuwa tumesema, in our podcast studio kabisa itakuwa a very big thing.
Mm-hmm.
So today we have an amazing special guest. Ajitambulishe kwanza. Mnaona vile ni ako beautiful. Una meta meta meto meto.
Kama nyota.
Unang'aa kama mbalamwezi.
Mm, thank you.
Yes.
Eh, boss, hizo ni mistari.
Hey, sauti.
Hizo ni mistari ama ni nini?
Sauti iko sawa. Mimi nisharidhika. Sijui kama wewe mwenye una watch umeridhika. Wacha kuongeleshe. Waambie tunakuita nani.
I go by the name Rashkiki.
Yes. Aha.
Mm-hmm. And today we are here to talk about relationships. Mm-hmm. And maybe kama ushaitendwa, umetendeana na
Umetendana.
Hapo kwa kutendwa sana.
umetendana.
Aha.
Mm-hmm. So today we are here.
Kabisa.
If you feel like asking questions, you can ask questions kwa comment sections pia.
Yes.
We can answer.
Yeah.
So let's dive in together and share what we have.
Na ukitaka, yes, na wakitaka kama episode imeisha, urudi tena waseme kwa comment section.
Mm-hmm.
Si ndio?
Yes.
Urudi tena wauliza maswali uwaji?
Wajibu.
Si kabisa.
Kabisa.
Mascot,
Mhm.
Eh.
wacha niulize msichana. Our guest. Wewe unafanya nini for a living ama unasoma? Tuelezee tujue.
Mhm.
Juu mimi nakuona TikTok ukiwa umejaa ngori, Facebook umejaa ngori.
Na kama uko na mtu, by the way. Umesahau kitu moja, Mwema. Kumuuliza pia aseme kaa ako na mtu. Unajua pia kuna Nasema aje?
Saimo nakuona. Saimo nakuona.
Si nasema ukweli. Unajua kuna mafans wanaangalia pale hivyo wanasema aje?
Wewe unajua ulisema hutawahi oa.
Achana na mambo ya kuoa. Sasa hiyo imeingililia wapi boss? Hiyo imeingililia wapi? Nasema aje, mimi naongelelea mafans wenyewe wana watch pale hivyo. Aseme aje kama ako na mtu ama hana mtu. Ndo at least mtu anaweza muona pale hivyo amtamani. Maybe you never know.
Wacha tu nitulie nisiongeleshe Saimo.
Mimi nimesema tu opinion yangu.
Sawa sawa, lakini point ni point pia useme kama uko na mtu.
Eh.
Mm.
Saimo anataka kujua.
Si
Si
Anataka.
mimi, si mimi, mafans.
mimi, si mimi.
Mafans.
Sawa.
Mafans.
Mm.
Unawakilisha mafans.
On behalf of my mafans.
Oh, timu Saimo.
Team Simon Mascoti.
Mm.
Sawa sawa, tuambie tukupate wapi, unafanyanga nini? Thank you. We move.
Well, I'm a student of KMTC. Mm-hmm. And kwa kuwa single ama dating, niwaambie hata mimi sijui.
Ongea ukweli.
Niwaambie.
Mapenzi. Mapenzi ati sijui.
Yeah.
By the way, unajua nimeona
Some think I'm single, some think I'm dating.
By the way, unajua nimeona nani? Nani Njugush ameachana na huyu bibi yake. Anaitwaje?
Celestine.
Mm.
Hadi nikaona nani amecomment nani anaitwaje? Baba Talisha. Hadi akauliza, hadi hiyo comment yake by the way nimeona nikacheka. Ati ama mapenzi ni ama ndoa ni devil worship.
Okay, fine.
Eh?
Okay, we are getting to that. Tumalizie.
Mm-hmm. I'm married.
Eh.
Yes, I'm married.
Acha kutupima. Uongo guys. Representing Simon Mascot
Saimo!
Saimo
hapa
Saimo!
akubali.
anawadanganya, anawadanganya,
Saimo sijui shida ya Saimo ni nini?
Saimo!
anawadanganya, anawadanganya, anawadanganya.
Saimo ajui. Eh?
Saimo!
I'm married.
Sawa, haya. Okay, sawa, married.
Yes.
Also I'm married.
Lakini nikitaka namba.
Utapata.
Thank you.
Hey.
Eh.
Guys, married but open.
Mm-hmm.
Si ndio?
Mm.
Kabisa. Umesema unasomea nursing.
Nursing. Mm-hmm.
Wapi?
KMTC.
Wale wa kupeana bure.
Si kila mtu wa KMTC anapeana.
Hey, boss.
Let me tell you
Unawajua aje?
Boss.
something. Let me tell you people something. Si ati kila mtu mwenye ameenda KMTC that he or she, tuseme maybe ni she ndio anajulikana sana, she ndio
Ni shi ni ndio mnagawa kama kofia za
Kwani
si
kampeni.
ushaichapwa?
kila mtu,
Ushaichapa moja?
Ai.
kila
Ushaianua?
Hapana wewe.
nani nini?
Ushaianua? Huyu jamaa ako na experience,
Haya, si unaona kila
Hapana, sifa iko.
ndio? Huyu jamaa ako na experience. Ako na experience?
Wacha aongee.
Hey, boss, umeanua tu ngapi hivi?
sikiza.
Wacha aongee.
Umeanua tu ngapi hivi?
Wacha aongee.
Aha. Kila mtu ako na standard zake.
Si kila mtu.
You know, maybe that was a history that was made there.
Lakini kuanua si vibaya. Kuanua si vibaya. Mi hakuna kwani ni vibaya kwako?
Okay, to you. Okay.
Wewe kuanua ni vibaya? Kuanua ni vibaya?
Sasa unaniangalia niseme hapana.
Unajua it's better, ona, ona, it's better, ona, acha nikwambie it's better nikuje nikwambie aje tuanuane.
Maybe yeah.
Alafu kila mtu aende shughuli zake, instead nikuje nikudanganye na kupenda, oh nini nini bra bra bra.
So that's a form of prostitution.
Nini?
Hey, umesikia point yake?
Wapi? Si tunajibamba. Si tunajibamba sisi wote.
Si umesikia point yake?
Fine. Wacha tujibambe. Wacha tu amalize tu alafu tuingie hapo.
Jibambe upate magonoria. Wacha.
Wewe kupewa si vibaya. Sawa?
By the way, kwa nimeona condom zimepandishwa bei.
Watu wa mapenzi.
Kai.
Tulisema last episode.
Ui,
Kaswende hii.
iko.
By the way, that is a good news. Na bad news bado. Inategemea inakupata ukiwa wapi.
Na ukiwa wapi? That's the thing.
So
Mimi kwangu kuanua, acha tu nianue.
good news ni
Anua, itakuanua, my friend. Let me tell you.
Excuse.
Itakuanua.
Good news ni
mwenye amezoea hivyo ataacha acha.
Kwa
Eh.
Juu kununua mazee zimepanda bei na zimeanza hata kupotea, ni kama saa hii
fanya nani?
Hata hosi mtaletewa hizo za bure.
nini mafuta ya gari.
Kwani mimi ndo unaambia?
Si
Ona
Si ndio?
amesema? Si umesema?
Si ni wewe unakaa nayo.
Si wewe umesema saizi.
watu.
Lakini ngoja kidogo.
Kwani mimi
Let me ask you a question. Umejulia wapi zimepanda?
Eh.
Simu neti, kwani wewe utumia hii simu?
Mneti, ulikuwa unafanya nini ukitafuta
Aya.
Si nilikuwa Nairobi Gossip.
condom?
Naona nini?
Aya, apart from that, amesema wacha iendelee ku Kuanuana.
Ah, mi kuanua na nitaanua.
That means, si unasikia?
Mi kuanua na
That means,
We.
we unajua kuna kitu inaitwa aje?
eh?
Inaitwa aje? Inaitwa aje? Huu unajua. Inaitwa aje?
Nini mimi sijui? Wewe unajua?
Unajua
Sasa mi najua aje. Na ni aje ni yeye
Eh, ni wewe
inaitwa aje?
anaisema.
umesema.
Aya, ukifikiria wacha mrembo atupeleke na mtaratara sasa.
Sawa, nikifikiria nitawaambia.
Amekataa yeye si mpeana bure. Si ndio?
Yes,
But wako na hiyo sifa, si ndio? Si unaona vile umeitetea?
Acha
Wako na hiyo
Eh, okay.
niulize aje, niulize aje,
sifa, umeisikia sikia?
That, yeah.
niulize swali. Ah, wewe umesema hutaki kupeana, una survive aje? Kwani utakagi?
Eh, staki.
Mbona hutaki?
I'll do it with the right person.
Oh.
Yes, you don't.
Ngoja.
Oh, so the right person ako.
Hapana.
Ati hapana, mbona msemea jamaa?
Hapana. Ni aje?
Ona jamaa.
Our topic for today ni relationship, si ndio?
Tulia. Eh. Oh, sawa sawa.
Amesema she will do it with the right person.
The right person.
Ah, ndo nikauliza aje kama the right person ako.
Ehe. Ehe.
Eh, yako.
Ehe.
Ah, unatuchanganya. We, watu wangu mnachanganywa hapa.
Walai. Ngoja, ngoja. Before tuingie deep, ujaipeana?
Ah, uongo. Hiyo no usinidanganye.
Ah, ah, si swali si yako wewe.
Ah, never. Ongea ukweli.
Ah.
Saimo, wacha ajiongee.
Mhm.
Ujaipeana?
Nimewahi.
Thank you.
Mhm.
Oh, sasa mapenzi ilikufanyia nini? Juu sasa huwezi pea mtu upendi.
Eh, obvious, you'll do it with someone that you love. Huwezi, you can't do it hivi hivi na mtu mwenye.
Ehe. Mhm.
Mhm.
Wewe kwa nini ukachagua hii topic relationship?
Relationships.
Yes.
Reason number one is
Mhm.
watu wengi, let me assume, we are assuming I'm in a relationship with you.
Yes. Aha. Thank you.
Mhm.
Kururira how? Relationship with me.
Ah ah. Assuming.
Okay. Ehe.
Assuming.
Saimo umewin. Thank you. Ehe.
I'm in a relationship with you.
Ehe.
Iko haja gani I'm cheating, you're cheating.
Mm.
That's the reason number one. Before tupeane explanations.
Mhm.
Number two, iko haja gani sina feelings zako and at the same time bado nakuonyesha I'm there and I'm like kukuwastia tu time.
Quest time.
Mm-hmm.
Upendi huyu mtu but uko na yeye bado.
Eh, uh-huh.
Si ndio? Unafanya nini?
Si you see like nile sasa tuseme for some ladies wanaonanga pesa, alafu the other thing is unaangalia unasema "Ah, unahurumia huyu msee, like reaction yake itakuwa aje?"
Pesa. Pesa. Mhm. Aya.
Mm-hmm. Like unaona like ni kama utam hurt feelings, for some ladies.
So uko hapo umhurumie.
It's not about for some ladies unapata ako like atafeel aje nikimwambia kutakuwa aje and all that, unaona.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Ehe.
Alafu for some relationship besties relationships.
Eh. Ehe. Ehe.
Mm. You see, unaona seme for me I don't have a boy bestie.
Explain besties relationship. Mm.
I don't have a boy bestie.
Eh.
Sina boy bestie.
Aye.
I have a girl bestie.
Ehe.
Mbona una bestie?
So to explain hiyo ya
Hii
Kwani mwema ni?
bestie.
nataka kusema hii ya boy bestie.
Mwema ni?
Eh, wacha tusikie.
Wacha niseme ya girl boy bestie.
Wacha tusikie.
You see, unapata for example, mimi niko na wewe and I have Saimo as a bestie.
Saimo.
So like Saimo ako like, hey manze, ako
Mhm.
Nataka kuchapa.
anataka kushughulikiwa and ako like, eh bestie, see you come hivi. And yet I'm in a relationship with you.
Mm.
You see, you think that is, are you seeing my point?
Mm. Nakuelewa.
Like unaona ni kama ni fair? Si fair. Si fair.
But unajua kuna dem
Inategemea umesimama wapi.
Like you know.
nilisikiaga, kuna dem I think ni last time wakisema aje, wakisema kuna wa kupeana.
Mm.
Ile time nikasema aje, mbona unapata msee ako na do, si unapata hawa wasichana wengine wanapenda do.
Mm. Eh, eh, eh.
Mbona mtu anako na do na anagongewa na soja? Unapata aje huyu msee ako poa in bed lakini anagongewa. So dem anasema aje, si uko na do, mimi ndakaa na wewe juu uko na do. Alafu sasa mimi kugonga, alafu mimi sasa juu uko poa in bed, nitatafuta mtu mwingine wa kunisatisfy, kijana mwingine hapo sasa bestie.
Sasa bestie. Okay.
Eh.
So you think besties ni poa when you're in a relationship?
Fine.
According to mimi no. Kama nakusatisfy na kila kitu, kama unisatisfy, si nikwambie?
For some ladies unapata she's satisfied with everything, like totally everything.
Everything. Uh-huh.
Auongo. Eh, ha?
Alafu yet you still have that boy bestie. Why? Okay, it's good.
Kujibamba.
It's okay, it's good to have him.
See.
You know, most of the ladies are comfortable having a boy bestie because anyway, boys wananga, they are not like girls.
Yeah.
Unaona friendship ya boys kwangi kama ya girls. Unajua yetu girls tu.
Kwani ya girls inakuanga aje? Unajua siku hizi
Wacha nikwambie, especially mimi napenda motion ya boys. Mi napenda motion ya boys because nasikianga ikimake tu like iko funny, like ina make sense.
bas.
On the other side tukikuja girls, first of all tutagossip.
Ehe.
Second of all, tutaanza from the gossip tutaanza hata kutusiana, yani like mtaanza tu kusikia umenipo.
Alafu madem ni watu wenyewe anaweza kudanganya, oh unakaa poa, nini nini.
Yes.
Na sasa hiyo ukai poa. Mimi jamaa nakwambia jamaa unakaa aje.
Alafu wivu bado.
Kwanza sasa hii nakwambia huyu jamaa,
Ndio hiyo wivu.
Wivu.
ona huyu jamaa venye anakaa.
Ah.
Wewe unakaa vibaya bwana.
Ngoja kidogo.
Dem anaweza ona unakaa vibaya, let me tell you.
Unakaa vibaya.
Dem anaweza ona unakaa
Ah.
Lakini atakudanganya.
vibaya, lakini hata kwa kwanza mi kama like umeniirritate tu. Me I'm being sincerely honest. Alafu kuja uniambie nakaa aje. Kwambia, unaweza kuchocha uone, eh?
Na mbona bedhe mnakuaga hivyo?
Because mi kama umenibo, umenibo.
Oi.
To be sincere, mi huwezi ni irritate alafu you're coming for my opinion.
Oi.
Like you can't. Me, I like being honest.
You like being honest.
Yes. Yes, even my bestie knows that.
Sawa. Tuko kwa points bado.
Bestie.
Hapo kwa bestie nitarudi. Unajua lazima ukuwe na bestie. Kina umanaga.
Lazima.
Lazima sasa bestie unamuelezea shida zako.
Mnajichanganya nyinyi.
Si yako hapo umuelezee shida zako.
Eh.
So nikikam kama bestie, hiyo ni mojawapo ya Thank you.
Shida.
Now I know in my mind I know you are dating.
Oh!
But mimi sasa, mimi na dating yako hatuhusiani chochote.
Eh. Okay, and still you are dating. And imagine you're still dating. Why can't you call your girlfriend?
Yes.
Umwambie akuje akushughulikie venye unataka.
Na kama mko na mbona na kama mko unajua pia relationship inakuwaga panda shuka.
Yet you're calling your bestie.
Kuna time mmekosana, utamuita, utaki kumuita, unacheki. Kuna time mmekosana umepeana time. Unacheki. Sasa labda mko kwa hiyo situation. Labda utaki kumuita ama utaki kusimp ama yeye alikukosea, utaki kumuongelesha wa kwanza. Haya, una take advantage, unasema aje juu niko na bestie, si niite bestie akuje nishughulikie 1 2, at least nikue niko on.
Aish.
Wait, before tufike hapo juu, mashida ndo zinatuletanga kwa bestie. Si ndio? Mbona mimi na wewe we assume ile, turudi kwa ile point yako, we are dating. And now we assume we are dating, si ndio? Inaweza kuwa tu bado ni ukweli after episode. Sasa mbona inafika mahali point yenye wewe umekasirika, mimi nimekasirika ndio, lakini hata tukisolve unapata hutaki kunipea.
Akiwa demu yako.
Like ndio niende kwa bestie, inakuwa like pale ni kama ni punishment. Mbona mnakuanga hivyo?
By the way, mimi hata hapo sitetei ladies.
Yes, mbona inakuanga hivyo? Juu in most cases
'Cause,
Ushaikuwa kwa situation kama hiyo?
inakuanga nani?
Ongea ukweli, uchapwi, uchapwi. Uchapwi. Ushaikuwa situation kama hiyo?
Niliwahi nyimwa.
Ushainyimwa na mtu. Oh, so hii mimi mwenye natembeaga sijui kama ushainyimwa na mtu mwenye ashaikupea inakuwa ukweli.
Na sasa inategemea ni girlfriend ama ni nani.
Ni ukweli.
Sasa
Eh.
Sasa na girlfriend
kunyimwa na girlfriend, hiyo kitu inaumaka sana.
Yeah.
Jo saa hiyo unamhitaji ile ya
utanyimwa aje na mnalala kwa kitanda moja?
hapana, sasa si ako tuseme ako kwake ama kwao.
Atakuja akunyime hapo, atakuja akunyimie kwako.
Hapana, si mnaongea. Sasa unajua mmekosana. Kuna ile a moment of silent, kale ka period ka silent nini, mnaendelea, unapima huyu, huyu anaye anakupima, mnafikiriana nini. Sasa after mmeongea kidogo unamwambia, "Can you come over?" Anakuambia hiyo iwezi. We tulia, nitakam kwanza nikijisikia.
Yeah.
Kwani hizi feelings mnaenda kuzitafuta?
Kwanza kujisikia, hiyo kujisikia ndo unaonanga sasa dem anaachwa anaanza kusema nga sijui what, sijui what.
Lakini mademu ni naona mnafanya vibaya.
Alafu wacha niwaambie this something in a woman. Okay, ni nature ya kila a lady, hata akuwe mdogo ama sijui akuwe aje. Sijui ladies wanatakanga aje. Unaweza pata for example labda tugombane na acha basi nikutumie jina, naona sijakutumia sana.
Mi tuna date. Mi tuna date huyo mnagombana.
For example tumegombana na unapata tumegombana sahi, si ndio? So tuseme labda tumegombania hapo kwa barabara. Alafu huyu aniulize, nimwambie ah, ninaenda home, wewe enda kwenye unaenda, narudi kwetu. Alafu sasa mimi nianze kuenda. Nikifika before nifike, aende nimuulize tena unaniacha? And I'm the one, mimi ndo nimesema aje?
Si ni wewe ulisema?
Mimi ndo nimesema naenda home. So unaona ladies wanakuanga complicated.
Okay, madem mimi naweza sema mnapenda, to have a lady lazima Lazima ujisacrifice kumbembeleza.
Yes.
Mnapenda kubembelezwa?
Yes, sana, especially me.
Lazima
Eh.
Eh. Mi siponibembeleza.
Haya. Haya, eh?
Mi siponibembeleza, to be sincerely honest.
Itakuwa mbaya.
Ah, itakuwa mbaya. Mi napenda kubembelezwa.
So kama sijakubembeleza sipewi.
Na unaweza bembeleza mtu?
Eh.
Unaweza bembeleza mtu?
Vizuri tena sana.
Unaweza bembeleza mtu?
Sana. Vizuri tena sana.
For example.
Okay.
Ah, God.
For example.
Okay.
Sure. Umengoja for example.
Eh, sasa si for example zile mzuri ni mimi, za kugombana ni yule.
Yo,
Eh, hebu unaweza bembeleza, hebu tuone kama mtu akibembelezwa anasikia vizuri. Najua si tumezoea kubembelezana.
Yo, yo, it's tricky. I'm shy.
You are shy?
Eh.
Walai?
Mm.
Na ikifika kwa bed,
Like, as in,
you are shy bado?
ah, zi.
Oh, hey, enyewe kuna vitu za kuchangamuka. Mapenzi ilikufanyia nini?
Mapenzi.
Umeongelea about cheating and whatever. Okay, ulikuwa una relate na yako ama ni vitu unaona?
Pia naona kurelate na yangu na pia vitu na even pia friends, you see, you observe from friends pia how they react and how.
Haya, story ya bestie before tutoke hapo. Reasons as to why unaweza itisha bestie. Si ndio?
Mm-hmm.
Mimi I support that. Kama tuko mabestie, mi huwa unipe.
Ati upewe.
Why? Tuseme bro yangu ni long distance relationship.
Hiyo inaweza.
Bro, kutu imenitandika hapa ya 2 months. Usione ni kama ni mingi.
Okay.
Usione kama ni kidogo. Imenitandika ya 2 months. Wewe unajua mahali huko, nyinyi inakuanga ni simple. Umesikia tu umeoverheat kidogo, umeoga, imetulia.
Mm.
Brother,
Wewe kwani ushaikuwa dem juu uko na unasema sijui unaota.
sinasikianga wakisema.
Eh?
Oh my God.
Ni ukweli ama ni uongo?
Unasikia sio ukisikia unajiambia ni ukweli.
Ngoja, ngoja, wacha tuulize basi tuambiwe.
Eh, usikie hata high schoolers wanaambia ukifeel umehit, enda
Wewe.
Enda uoge.
uoge na maji baridi. Hata nyisi muoge na maji baridi.
So inakuanga aje? So ngoja, heat yenu inakuanga mwili yote ama?
Eh.
So, si ni ukweli?
Nakuonea 18. Nakuonea 18.
Si ndio inaweza kuwa ni mahali pamoja kasusu ina overheat.
Nakuonea 18. Nakuonea 18.
Sasa unaenda kukalia maji ama ni mwili yote?
Kwani si wote wewe ndio ukalia maji?
Si like una stay ukioga tu na maji baridi you become fresh again. Unajua sasa hiyo ni akili.
Hebu tufanye aje?
Eh.
Eh, ni akili nafikiria like you need to distract yourself.
Hebu tuongelelee, mimi nasikia mko na story.
Eh.
Hebu tuongelelee wewe, tuanzie hapo.
Eh.
Utuambie ushaiachwa, ushaifanyiwa hivi na hivi, ama ushaiachana hivyo.
Eh.
Na hakuna kulia. Hata kama umefanya hakuna kulia.
Hakuna emotional
Hakuna emotions damage sijui nini. Hebu tuanze na wewe.
Eh.
Tunaona mko na story sana, ni venye hamtaki kusema.
Yangu ni movie. Yangu ni movie bro.
Ah, sema, hiyo movie ndo tunataka kusikia.
Yangu ni movie.
Hiyo movie ndo tunataka, ama? Hiyo movie ndo tunataka.
Eh, tunataka kuona hiyo movie live.
Yangu ni movie. So mi nasema tu acha yangu we pass for now, nitawapea.
Sasa hiyo movie ndo tunataka boss.
Yangu ni movie because tukianza episode kama tatu.
Eh, tutamaliza. Eh.
Wallahi yangu ni movie. Nikikuanzia number 1.
Sema kuhusu mtu mmoja.
Nilitokwa na pastor after 6 years.
Kipasta.
Sasa nakupelekea down. Nilitokwa na pastor mrembo. Najua 1 week to the wedding na huu mrembo bado tumeishi kuongea. Bro,
Ulikuwa ushawaipita nayo?
ati kupita nayo ama ni preserve deal
Marriage.
Marriage.
Ah, ya, ni mbaya.
bro. Na saa hiyo manly duties nafanya.
Ni mbaya. Wewe ndo wewe sasa wewe ndo si wewe si mjanja.
Ah, ni gentleman. He's a gentleman.
Bas.
Hakuna, lazima huwezi niambia, acha nikwambie kimoja, sikiza.
He's a gentleman. Wacha nikwambie.
Huwezi niambia ati saa hii ati tukae na yeye hivi, ati we are ati sijui we are preserving.
Mm.
Preserving nini?
Okay, tumesema kuna cha sijui preserving, sijui tuseme okay.
Kuja kwanza nikague hiyo kitu before tuanze nini, before tuingie kwa hiyo ndoa. Nijue kama nitaezana ama siezani. Na chapa kwanza ndo tuingie kwa hiyo ndoa ati siku preserve.
Let me tell you something.
Ku preserve una preserve nini?
Tunaelekea hapo another topic yenye tunaongelelea leo bado.
Ah.
Ya ni vizuri uchape ama ni vizuri ungoje.
Mm.
Another topic.
Stay tuned.
Thank you. Tulikuwa hapo kwa nimetokwa na pastor.
Ah.
Mm.
Nimeenda hivi, huyo nimeachana na yeye but haikuwa poa. Hiyo ni heartbreak ya kwanza. Nikaingia ya pili.
Yeah.
Tukapiga shughuli, nikainvest kwa dem, nikamwekea hata mduka hivi kidogo kidogo hivi, tukaenda hivi. Bro, usiwe jilelea kienyeji. Ikichanuka.
Nakuwa shida.
So ni mimi nilijilelea. Brother, within 3 months. 3 months. Hata mimi nikitoka job nilikuwa nakaa hivi nasema mwanaume yoyote ataangalia hii mali, mimi nitampita na yeye. Ilikuwa mali. Mafurumbanya zimejiumba vizuri. Mtoto ako curved, eh? Alafu karibu nitaje kabila. Thank you. Sasa akachanuka. Kuchanuka nini, akafunzwa wa baba.
Akaona wewe si type yake.
Kuna wababas.
Akafunzwa wa baba. Alafu akaingia na ujinga mentality ya ushago. Badala wa baba wawapee do, anatumia vitu zangu kuwafurahisha.
Shit.
Brother, vitu zangu kuwafurahisha.
Ni mbaya. Ni mbaya.
Ah, boss, hakuna kulia. Uzuri tulisema hakuna kulia hapa.
Chai.
Eh, boss, yenyewe hiyo yako ni mbaya.
Hey, ni mbaya.
Hiyo yako ni mbaya.
Ni mbaya.
Yaani yeye alisikia tu wa baba akajua tu ni kupeana kasusu peke yake.
Eh, hiyo yako ni mbaya. Wow.
Badala ya benefit, yeye ana
Shit. Yeah.
Yaani anapea kuoni hao baba walikuwa
lose.
But iko nini?
anampea nini?
Alicheat ya kwanza nikamsamehea. Alilala nje.
Eh?
Eh. Mimi
Ukasamea cheating.
What?
nilikuwa nafanya night shift.
Ukasamea, tulia kwanza, achana na night shift.
Yes.
Ukasamea cheating.
Eh.
Wewe naye hata wewe aje pa.
Walai nilisamehea.
Nakwambia he's a gentleman.
Cheating.
Yes.
Cheating.
Nilikuwa nampenda.
I swear before God. Hata hapa hivyo tu wanaume wote oneni huyu jamaa. Hata anasamea cheating.
Acha nikwambie, wacha nikwambie, acha nikwambie.
Cheating.
You see, maybe
Acha nikwambie, unajua cheating for a lady, sisi heri sisi tunaonaga unaweza ona tu, nione tu furumba anya nisikie tu kugonga.
Mafurumbanya. Ai man.
No damn before I cheat. Mungu moja. Eh? Ah, huyo achana eh.
Wacha
Hapana.
Dem before I cheat.
nitulie, ngoja kidogo nikule nitulie.
Acha nikwambie.
Ah, never.
Like, but unaona venye aliforgive?
Ah, siwezi.
Eh? But ingekuwa rahisi tena kumtrust. Like hata huyo dem kuna venye kuna hata huyo dem kuna venye bado angekuwa tu like ako like alikosa and
That's the point.
Okay.
all that, unaona?
What if? Okay, unajua pia ina depend ni cheating inakaa aje. Ni cheating inakaa aje? Aligongwa, yani
Ati kugongwa ama ilianuliwa usiku mzima.
ulijua aje?
Okay, mi nilikuwa naenda night shift. A short story, eh?
Eh. Eh.
Sasa nilikuwa naambiwa na jirani, majirani anatoka nje. Mi siaminingi cha kuambiwa hadi niyo.
Ado, inakuwa poa.
Uone.
That day niliacha key kwake. Si mimi nikaenda job kama kawaida.
Alikuwa demu yako ama alikuwa mshaka anza kukanisha?
Sikuwa nataka juu ya kanisa, sikuwa nataka tukae kwanza, but now mahali nilikuwa nimemwekea duka nyuma, nilipartition nyuma, nikamnunulia kitanda, kiti, meko, kila kitu. Lakini kwangu alikuwa anakuja fine. Sasa akiwa huko, yeye anaweza lala kwangu ama akae huko feel ata feel. Sawa, sikumzuia. So mi si niliacha key kama kawaida kwa duka, mi nikaenda asubuhi kai karibu niongee vitu zingine. Ah, lakini wacha tuongee, kwani iko nini? Si ni podcast ni yetu.
Sasa ongea, ongea ikutoke.
Alikuwa ule mtu ukishughulikia vizuri morning glory, anarudi kulala, anajisahau. Hiyo ni ukweli. Si alikuwa wangu na si eti alikuwa anakaa bila kulala kwangu. Nikitaka hizi vitu come over. Ama
Hey.
sasa
Unapenda shughuli.
ngoja, story ni yangu. Sasa ilienda aje? Alienda. Si nimekwambia akishughulikiwa morning glory
Analala.
anazima. Sasa alizima. Nikatoka, masaa yangu ya kutoka job ikafika, kama hajatoka wapi? Wakati aliona masaa yangu imefika akanipigia simu.
Oh, nimeanza.
Akaniambia, mazee, nilipatwa na kuumwa na tumbo usiku, nikaenda hosi wapi? Nairobi Women, Nakuru. Nikamwambia kweli, mbona hukunipigia simu? Mi niliona nisikusumbue uko kazi. Si mi nimefika. Kufika tu wale majirani wakaniambia mlitoka, ulitoka, akatoka. Hajalala hapa. Hata wewe ukienda hosi utarudi na nini?
Dawa, receipts.
Ehe. Ehe, kitabu imeandikwa.
Hizo mapayment, ehe.
Si ndio? Thank you. Mimi nikasema si ni simple. Majirani siamini zenu. Mtu si ni wangu.
Wacha akuje.
Wacha afike. Brother, aliletwa na tukutuku hadi kwa mlango. Nashangaa, ai. Kwani hii ugonjwa ni serious aje? Ameshuka. Akaenda. Sasa mimi navuata nyuma kama mjinga.
Akaenda akafungua kwake, akajirusha kwa kitanda, fua kaadi bank ndo wako kando.
Okay.
Eh.
Kwani jamaa wa tuktuk ndo alikuwa anachapa?
Ai.
Si ametoka kwenye ametoka kwa mbaba.
Amekuja na tuktuk.
Ukifurahishwa na jamaa, ukifurahisha jamaa, anaweza jitolea hata akulipie fare ya kwenda mahali unataka. Nikiwe. Be a gentleman. Ukipewa mali vizuri, amuka na furaha. Invest hata wewe. Juu ulisikia fiti. Neke.
Kwani si hata alisikia fiti?
Alisikia fiti ni sawa, lakini sasa as a man.
Ni sawa, but ni wewe alikuwa na nini? Ni alikuwa anafanya
Wewe una support wasichana yeye.
Ni ukweli. Mimi nitafurahishwa aje na dem nikose ku
He's being a gentleman.
Hakuna.
appreciate.
Lakini mademu mfanyagi poa by the way.
Aje.
Fine.
Mademu unajua wanaonaga aje? Like mkihave sex, mfurahishane, anaona kama amekusaidia sana.
Amekusaidia sana. Relax, we story ni yangu.
Ai.
Sawa. Tusifike hapo.
Aya, sawa.
Amefika. Mi nimeenda nimechukua handbag. Nikufungue. Si ni chenye umesema ndio nataka kuona ndani. Nilipata panti imebadilishwa na leso wet. Nairobi Women OZ watu wanaenda kuoga. Si
JMC TV,